Phil, congratulations. You are the better man tonight. But remember, you are still a cabbage head.
Niaje machamp, I hope mko wazima. Yeah, so tuko na Mr. Gachau hapa, tumekuwa discharged. Anto, unafeelaje bro?
Niko sawa, I'm almost getting there.
Unfortunately, yesterday was not our night, but big up to the champ Mr. Fidel.
Yes.
And big up to Obinna Studios kwa kutu set up show amazing sana. So champ, at least sahii tumefanyiwa test zote. Gachau hapo unaweza confirm bro, kila kitu iko sawa?
Kila kitu iko sawa. Kichwa nimeangalia CT scan niko sawa.
Yes.
Ultrasound ya tumbo hapa penye nakonga na kahistoria kahani ya surgery niko sawa. Hii pande ya liver ndio wameona kuna ka small fluid hivi kidogo. Lakini CT scan imeconfirm sio kitu serious. And then X-ray imeconfirm that lungs ziko sawa, hazina anything to worry about.
Ah, nice. So uko at least uko best.
So niko sawa. Niko best. Sasa ni ka concussion tu nasikia kwa umbali. Ile tu ni ile kawaida.
So kwa champ wetu pale Mr. Fidel the cabbage head bro, unamwambiaje bro?
Phil, congratulations. You are the better man tonight. But remember you are still a cabbage head.
Yes.
We tutadeal naye mpaka dakika ya mwisho.
Sasa unajua Mr. Phil tutamtafuta tumtembeze mahali pia relax, but congratulations champ. You did an amazing job. So wacha tusikie naye mzae hapa anasema aje.
I would say that we came from Molo. We were quite a number of us to support him. And there's no problem. Each time somebody gets into a ring, there are most likely to be two outcomes. You win or you lose. When you win, you take your fair joy. When you lose, you put up the best foot forward for the next day.
Ndio hivyo.
And we are saying that for the whole team that organized this, the owners of the studios, the owners of the venue, Phil, the good friend, thank you very much. And there is always a good day, and this was a sport. This was a sport, so we all have to move forward. And we look forward for another day that we can be able to get together, have some time. And for the injuries, they are minor. And they are not unexpected. They are not unexpected. So for those of you who are on his team, keep working with him. Yes.
Nimeona ni important mpate hiyo update.
Yes.
Mjue wa champ hapa ako in good health, yeah. Na amazing things coming your way. Si ndio mzee? Kazi lazima iendelee.
Kazi lazima nirudi Sarit mwezi wa 10.
Si ndio hivyo bro?
Niko kwa kibarua ingine huko.
So tunataka pia tu challenge mzee Phil hapo sasa kwa stage ya bodybuilding.
That's the next challenge.
Si ndio bro?
Of course.
So we are done with Vurugu. October 10th we are doing a bodybuilding show and we welcome the champ. Pia pale tuone kama atatoboa, si ndio?
Ndio hivyo.
Safi guys, keep supporting and God bless you.
Sawa sawa. Thank you so much everyone.
Cheers, man. Safi.
Watu nataka waekelee pande yangu. Nataka wabet shamba ya baba yao. Wabet mademu wao. Ikiwezekana pia kama kuna msee ako na watoto wawili hivi anaweza bet mmoja. Yaani hiyo vita hata sitaki ati majaji. Hiyo vita inaisha by KO.
Yes.
KO ni ile lights out. Ile lights out unaamka hivi unauliza nini inaendelea hapa. Nitadili na wewe proper.
Ndararua hiyo mdomo.
Bwana Jatelo utaua huyu jamaa bwana, muone huruma.
Huruma tunapeleka Huruma Estate.
Utahema, ile kuhema utahema hiyo siku hivi. Itakuwa kuhema ingine dead.
Na ye. Takuwekea sticker ya disability sticker uweke kwa gari yako ukiendesha. Ukuwe mlemavu sasa. Oh, tafadhali nisamee, nisamee nilikosa.
Nisamee.
Nisamee unarudia kila siku.
Machaji na manyoyo, niliwaambia muweke pesa Phil, amkusikia. Unajua kabla Phil atoke USA tulikaa nikamwambia ni aje Morio. Usijaribu kurudia Amerika kama huyo jamaa ajalala wapi kwa hospitali. Niliwaambia. Kwanza ndio hii wacha kwanza nionyeshe truck ya Phil hapa na yangu. Kwanza naichunga jo. Unacheki? Njoo truck ya Phil. Njoo truck yangu iko hapo jo. Nilimwambia Phil, ukisiposhinda unakuja kai truck yako nimepasua kioo. Niliambia wasee kia Phil do. Phil ataua mtu. Unaona? Mimi nakwambia ni mbaya buda wewe. Usitake jua.
So manze, to Gachau manze, I told you don't play with kings. Don't play with queens. I told you I'm the don.
You're the Don Dada.
Phil.
Wait, what the fuck are we watching, bro?
Oh my goodness. Ladies and gentlemen, this is what Vurugu is made of.
Cheki. Wanatembea kama walevi wawili. Bro, umecheki drunkards wakiangaliana. Ila kama wasee nimeishiwa bro.
Hapa hizi robot gasi imeisha. Robot wamechoka, wamechoka. Robot zimechoka. Robot zimechoka hadi zimekataa kupigana.
Masenari, cheko maneno shusha. Hapa kuna masenari, cheki. Hapa kuna masenari, cheki. Salala. Waswahili walipokutana na waganga na walinena wakasema namna gani? Mtoto wa nyoka ni nyoka. In the blood. Kwa nini unifanyie stara kama hiyo? Kwa nini? Mimi ni binadamu, mimi ni mtu kama wale watu wengine. Kwa nini unitumie stara kama hiyo? Why? Why? Kwa nini? Haisoroto. Basi nitavumilia tu, nitavumilia. Mwanzo ni kweli mimi ni mwanaume na mwanaume huona mengi. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, ya mwanaume ni
Gachau ali outbox Phil. And of course Phil alikuwa na more endurance, maana alipiga Gachau knockout. But what were you expecting from 100 kg plus bodybuilders? Mlikuwa mna expect nini ya maana isipokuwa hugging and kushikana shikana tu na kusukumana sukumana? There was nothing to expect from these two individuals, man, apart from entertainment, and they entertained us. As in, mlikuwa mna expect nini? Do you know what it is for 100 kg bodybuilder kurusha ngumi for more than a minute? Mi hata sikuwa na expect wapite 1 minute. I had zero expectations apart from wanting to be entertained. So walifuata script bana, script ilienda vile ilikuwa inafaa kuenda. So mkicomplain about referee, mkicomplain about sijui nini, these are entertainers bana, these are not professional boxers. Umeona hata refa kuwa anachukulia hiyo match very seriously, apart from health concerns. Apart from health concerns, mzee anaweza pigwa mbaya nini nini, everything else is just pure entertainment because goal ilikuwa nini? Until mtu akuwa knocked out, na mtu alikuwa knocked out. Sasa Gachau apparently ako OC.
His eyes zilikuwa tu amefungua tu macho. Then there was constant blinking. He was hanging his mouth. His hands were down. He could not even raise his hand. His legs were wobbly. Tunaziitanga spaghetti legs. His legs were wobbly. And then as a referee, you don't spot any of this and you allow the fight to continue. Number one, the fighter's safety must be the priority, not entertainment. The fighter's safety. And I want to repeat this. The fighter's safety must be the number one priority in these boxing matches. I am speaking for the fans. I am speaking from a perspective of a person who wants to see this sport grow. Jokes aside, what happened today in that ring was really, really serious. And that fight, that is just poor, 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 poor officiating. And I want to wish Gachau a quick, quick recovery.
This news about yesterday's boxing, but sasa sahii ndio watu wanaanza kuwa na opinion zenye sasa zinasinya. Sahii ndio, oh, hapana, if there's anyone to blame hapa ni that guy.
Aka kajamaa kalisikia tu kanapigwa kanaekelewa, but sasa juu ya pride na ego, na this is so common kwa utu tu jamaa twa rugby, utu jamaa makubwa makubwa wanakuanga na pride na ego yenye hata haina wisdom, because a wise guy knows when to leave the game. Unasikia hapo sasa, kama Arrow Boy alisukumia tuwake tuwili titi, alisikia nimefyekwa we boys wake anamwambia, "Buda, mimi nakuaminia, you can do this, eh." But kijana akasema, "Wacheni tu, mimi ndo najua venye na feel pain wa kijana." That's a wise man there, because kani fight tunaweza enda to practice turudi. But sasa haka amefika tu ni nini? Ni pride na ego imebaki. Buda anashindwa hata kuamka. Huyu jamaa atanitambua. Refa anamuuliza, "Buda, uko fiti?" "Atanijua, atanijua." Niga. Sasa bado alafu sasa saa hii that's a grown ass man. Anajua anaulizwa mara mbili kwanza na ref, "Buda, uko sawa?" But sasa saa hii mnataka mwamke mkuwe na opinion. Jamaa mwenyewe tu hiyo kitu haezi stand kutoka kwa ring, haezi stand hata ame lose. Hiyo kitu ndo, hiyo ndo ina run maisha yake. Pride na ego, hivyo ndo hao wasiokuwa. Sasa sasa mnataka kublame nani? Eh? You have to understand, in the history of sports hakuna yenye 4 hours, over 4 hours, 50,000 watching consistent, tunafika 60 tunarudi. Wewe, hiyo nakwambia hata tungekuwa tunapigana sijui Kenya versus Argentina. Eh? Hata kwa futa yote sijawahi ona kitu kama hiyo. That's the best entertainment I have ever had. Na mtaniharibia. Lazima mbavu afyeke jamaa, kale ka jamaa lazima kafyeke Disemba. So sasa sitaki mtu ananiharibia kabisa. Na mjaribu mtusaidie, munisaidie kutetea hii kitu iendelee. Alafu ule jamaa pia huwezi muombea. Ni atheist. Eh? Jamaa pia amejisukumia, anakunywa Viagra kila siku. Sasa pia unapiga hesabu hata nyinyi. Pale hata huwezi ambia wewe Mungu saidia huyu jamaa. Mungu anakuuliza jamaa mgani? Juu hata Mungu anataka apigwe. Happy Sunday. Tuonane na mtembeange kanisa, eh. Mungu anaweza kupea wisdom. Wisdom. Very important.
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.
My good love make you turn on.